Mungu siku zote hupenda mtu ambaye humheshimu kwa matendo yake na wala sio kwa mdomo tu. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 8 anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Wanatoka nje ya msingi wa maandiko, wanakwenda kwenye tafsiri zao, kwamba tafsiri zetu sisi kama kanisa linasema hivi, wakisingizia kwamba lililofungwa duniani kwenu na mbinguni limefungwa. Kwao wanafunga mambo yoyote yale. Mtu anajiachia, anaishi, yuko huru, anaweza kukwambia mimi nina mpenzi, natembea naye na anasubiri harusi na nimeokoka, nampenda Yesu na Mungu ananijua. Sasa unajiuliza, huyu Mungu ambaye anaabudiwa kwa staili kama hii ni Mungu gani? Na ndio maana tukijitokeza kukemea mambo kama haya mabaya, watu wengi huchukia, wanaanza kuchukia kuanzia wachungaji mpaka waumini wao, kwa sababu hawajazoea mambo kama haya. Ni ile ambayo imezungumzwa pia katika Mathayo sura ya 15 mstari wa kwanza. Ndipo Mafarisayo na waandishi toka Yerusalemu walipomwendea Yesu wakisema, mbona wanafunzi wako huyahalifu mapokeo ya wazee? Kwa maana hawanawi mikono walapo chakula. Akajibu akawaambia, mbona ninyi huihalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Kwa sababu nao wakajua wanamtega swali, mbona wao wanafunzi wako wanakula chakula hawajanawa mikono? Akasema, mbona na ninyi mnahalifu sheria ya Mungu? Kwa hiyo watu wa Mungu, hatutamani tutoke kwenye maagizo tunayoita haya Biblia. Ukijiita ni Mkristo, alimadamu unazingatia sana Biblia na unaishi, tutaungana na wewe, haijalishi ni dini gani. Lakini endapo unaenda kinyume na maandiko haya alafu unajiita ni Mkristo, tunajua kabisa umekusudia kukichafua kitabu hiki na kukisemea kwamba hiki kitabu ni cha uongo, wakati hiki kitabu ni cha kweli. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo sisi wengine yametokea kwetu, tumeyaona wazi, na ndio maana tunakiamini. We ambaye ulikiamini juu juu tu na ukasema nina imani kali, yani ukakiamini moyoni, ukitaka kuyaishi, na ndio maana kuna mambo hayajatokea na unamkufuru huyo Mungu. Mimi niwaambie kwamba hatutapatana kamwe, muovu na mwema, lazima njia ziwe mbili tofauti, na uelewa hautakuwa mmoja. Vile atakavyoelewa huyu mwingine ataelewa na huyu mwingine ataelewa tofauti kabisa. Kwa nini? Kwa sababu tunasoma maandiko haya, lakini ufahamu uko tofauti. Kila mtu anafikiri anavyoona vema yeye. Mimi ningesi watu wa Mungu, hivi kwa nini usiyaishi maisha ambayo ni uhalisia wako? Kwa nini mpaka uigize? Yaani hivi kwa nini mpaka uwe na unafiki ndani? Kwa nini unawaza kwamba mimi yani aise, yaani lazima uwe na unafiki ndani? Hautaki kuishi maisha ambayo ni sahihi, yenye uhalisia, mpaka uwekepo ka unafiki ndani ndio unajisikia vizuri kwamba hapa ndo namwabudu Mungu. Jaribu sasa usimame uanze kukemea, unakuta yeye wanasimama kuanzia mabishopu, kuanzia wachungaji, kuanzia kila nani wanasimama, unahukumu. Acha kuhukumu. Yaani siku hizi kumwambia mtu ubaya ni kuhukumu, wakati Biblia inazungumza Timotheo wa kwanza 5:20, wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Sio mfuate nyumbani, uwakemee mbele ya wote ili na wengine waogope, kwa sababu huyu mtu kazoea kufanya mambo kama hayo. Kwa hiyo usipomkemea mbele ya wote na umeiona hii clip mbele ya wote, ataendelea kufanya ubaya huo siku zake zote. Jamani, haya.